Na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malangoni, malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuelekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Haya basi, wewe jifunge viuno uondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, ninatamani kusema nanyi asubuhi iliyo njema juu ya ujumbe huu ambao ninauleta kwako kwa njia ya swali. Unaona nini? Unaona nini mbele yako? Tuko mwanzo wa mwaka, tuko Januari siku ya 21. Na wale wasomaji wa Biblia mnajua habari za Daniel kwenye yale maombi. Siku ya 21 ndipo alipokea majibu, ili hali yale majibu yalishatokea siku ya kwanza. Unaona nini katika mwaka huu mpya wa Bwana wa 2024? Unaona nini mbele yako? Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.